Tunaendelea na somo letu linalosema usiguse hapo, ni hatari tupu. Mahali ambapo binadamu hatakiwi kugusa na kuchezea ni kwenye amri 10 za Mungu. Amri 10 za Mungu haziwezi kufanyiwa usanii na mtu yoyote wala kuchezewa na mtu yoyote. Ziliandikwa jana, niliwaambia, ziliandikwa na Mungu mwenyewe na zimeeditiwa na Mungu mwenyewe. Hazina kasoro yoyote na hazina upungufu wowote. Na Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 10, Ufunuo 14 fungu la 12, Biblia inasema maneno yafuatayo.
Ufunuo
Ufunuo 12, Ufunuo 14 samani, fungu lile la 12.
14:12 nasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
Hapo ndipo penye subira ya watakatifu, au amri 10 za Mungu na imani ya Yesu. Kama kuna mahali ambapo binadamu anatakiwa kuelewa ya kwamba patakiwe kufanyiwa mizaa yoyote ni kwenye amri 10 za Mungu, maana hapo ndipo penye subira ya watakatifu wa Mungu. Kwa nini? Amri 10 za Mungu ni dira ya Mungu duniani. Ili Mungu aweze kuongoza viumbe vyake, amevipatia amri, amevipatia maelekezo, amempatia namna vinavyotakiwa kuishi. Biblia inasema amri 10 za Mungu, hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Wanasubiri nini? Wanasubiri marejeo ya Mungu wakiwa katika utaratibu, wakiwa katika kanuni. Na kanuni hizi zinapowekwa kwa binadamu yoyote yule, anatakiwa kuelewa ya kwamba kawaida ni kama sheria. Hakuna viumbe vyovyote, hata jana niliwaeleza, hakuna kiumbe chochote duniani kinachoishi bila kuwa na sheria, hakipo. Mahali ambapo watakatifu walivurugwa na kuambiwa waache kufuatilia maagizo na kanuni za Mungu, watakatifu walikubali kuuawa, watakatifu walikubali kuchunwa ngozi, watakatifu walikubali kutundikwa mtini, watakatifu walikubali kuteswa hata kwa kuchomwa moto. Cha ajabu ni kwamba amri 10 za Mungu watakatifu wanazishika, waovu wanazichezea. Watakatifu wanakubaliwa kwenda mbinguni kwa sababu wanashika zile sheria na zinawaelekeza kwenda kwa Kristo ili wahesabiwe haki bure. Waovu wanazikataa. Na kadiri watu wanavyokataa sheria za Mungu zinazoelekeza kanuni, zinazoelekeza namna ya kuishi, ndivyo wanavyoishi katika mazingira mabaya zaidi. Biblia inaendelea kusema katika Ufunuo sura ya 12 fungu la 17 linasomeka, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Wazao wote wa Biblia, wazao wote wa kanuni za Mungu wanazishika amri 10 za Mungu. Na ushuhuda ni nini? Ni yale mambo yote ambayo Yesu aliyafanya alipokuwa hapa duniani. Joka ni shetani, anakasirikia wale wote wanaotunza amri 10 za Mungu. Kwa nini? Maana hao ni masalio, walisalia duniani. Ni watu wachache sana duniani hapa wanaofuatilia Biblia, wanaotunza Biblia, wanaofuata maelekezo ya Biblia. Hao wanaitwa masalio. Jifunze kusalia kwenye maagizo ya Mungu. Jifunze kusalia kwenye Mungu anavyosema, ndivyo hivyo. Usidanganywe, usifutwe, usishawishiwe kwenda tofauti na Mungu anavyoeleza. Amri 10 za Mungu. Si nasema Huku ndiko kumcha Mungu, ya kwamba tuzishike amri zake, kwa maana amri zake sio nzito. Hii ndiyo jumla ya maneno yote imekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana amri zake sio nzito. Kumcha Mungu ni nini? Ni kuzishika amri zake. Kuzishika amri zake maana yake ni nini? Ni kuenenda kama amri zinavyofundisha. Siku zote huwa ninauliza watu, miguu ikiwekwa mahali pa mikono na mikono ikawekwa mahali pa miguu, ukakutana na kiumbe chochote cha namna hiyo, utasema huyu ni binadamu? Huwa wananijibu wanasema la, huyo sio binadamu. Ni nini? Anaweza kuwa na kiwiliwili, lakini huyo ni shetani. Mambo ya Mungu vile vile, unapoweka mambo ya Mungu, amri za Mungu zikashindwa kuwekwa mahali zinapotakiwa, na wewe ukafanya vitu vingine tofauti na Mungu anavyosema, hapo unafanya usanii. Na kama unaenda kusali na ufuati amri kumi kama Mungu anavyoelekeza, unafanya usanii, usanii wa kuchezea Mungu. Maana Mungu ana maelekezo yake, na nilishawaambia katika mikutano hii ya kwamba there is no worship without 10 commandments. Hakuna ibada bila kuwa na amri 10 za Mungu, na tutaendelea kuziona kama mambo, kama tutafika, tutakubaliwa na muda wetu, tutaangalia leo amri ya 5. Tutazisoma amri moja baada ya nyingine, maana huku ndio kumcha Mungu, ya kwamba tuzishike amri zake, maana amri zake sio nzito. Nini maana ya kumjua Mungu? Katika hili twajua ya kuwa tunamjua yeye ikiwa tunazishika amri zake. Yeye asemaye ya kuwa ninamjua wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Msomaji, tusomee waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 fungu la 3 na la 4. Waraka wa kwanza wa Yohana. Maana ya kumjua Mungu, ninamjua wala azishike amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 fungu la 3 na la 4. Yeye anayesema anamjua Mungu lakini azishike amri zake ni muongo, na muongo na baba yake na muongo ni Ibilisi. Yohana 8 fungu la 44 anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, maana yeye husema yaliyo yake mwenyewe, na anaposema yaliyo yake mwenyewe yeye ni baba wa uongo, na anaposema yaliyo yake mwenyewe ndivyo alivyo. Na washukuru watu wa Maina Center, ninyi sio wa Ibilisi. Maana tunajifunza na ninyi neno la Mungu. Tunajifunza neno la Mungu ili tudumu, tuendelee kuwa watu wa Mungu. Maana yeye anayesema ya kwamba ninamjua wala azishike amri zake ni muongo. Sikiliza, sema ni muongo, akiimba anasema ni muongo, huyo ni muongo, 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 huyo ni muongo, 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 muongo. Yeye asemaye ninamjua Mungu wala azishike amri zake ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Muongo. Usiishi na muongo, utapelekwa choo cha kike. Anasema choo ni hiki, kumbe hicho ni cha kiume. Muongo anayekataa na Biblia, anayekataa na amri za Mungu, jihadhari, mtu huyo ni hatari. Yeye asemaye nimemjua wala zishike amri zake ni muongo. Soma msomaji.
Anasema, na katika hili twajua kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala azishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Asante sana. Haimo ndani yake. Jihadhari, chukua hatua. Jihadhari, chukua hatua. Dunia hii, Biblia inasema waongo wengi wamekwisha kutokea, nao wanasema amri za Mungu zimeishia msalabani. Na ngoja niwaambie, usichezee vitu vya Mungu.
Ambavyo vijui, chezea vitu ambavyo unavijua na unajua chanzo chake. Ngoja niwaeleze kidogo sheria mbili. Sheria mbili, sheria ya Mungu na sheria ya Musa iliyoishia msalabani. Kuna watu wanasema wanamjua Mungu, hata hawawafundishi watu kutofautisha kati ya vitu vya kweli na vitu vya uongo. Na Biblia inasema katika Isaya 49 fungu la 16, jihadhari kuchezea Mungu, maana maisha yako yamechorwa katika vitanga vya Mungu. Isaya 49 fungu la 16 anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu. Unaweza kuchezea Mungu ni sawa na kuchezea unga robo. Usichezee unga robo wakati ndio huo huo ambao familia inategemea. Kuchezea maisha yako na kuchezea amri za Mungu, kuchezea maisha yako na kuchezea amri 10 za Mungu ni sawa na kuchezea shilingi katika tundu la choo. Ni sawa na kuchezea shilingi katika tundu la choo. Na ikianguka utapata shilingi hiyo, ndiyo tiketi yako ya kukurudisha nyumbani. Remember, we are far home. We are far home from home. Tuko mbali kutoka nyumbani. Na nyumbani ni wapi? Ni nyumbani ni mbinguni. Na Mungu ametupa sheria na maagizo ili tuende nyumbani salama. We are far off from home. Tuko mbali kutoka nyumbani. Na kuna alama zinazotuelekeza kwenda nyumbani. Sikiliza sheria mbili. Sheria ya Musa na sheria ya Mungu. Biblia inasema, tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao katika mlima kutoka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na za amri na amri 10 na amri nzuri, ukawajulisha sabato yako takatifu. Nehemia 9 fungu la 13 na la 14. Hiyo ni sheria ya Mungu, sheria ya Musa, sheria ya maagizo. Nehemia 9 fungu la 14. Na kuwaagiza maagizo na amri na sheria kwa mkono wa mtumishi wako Musa. Nehemia 9 fungu la 14. Sheria ya Mungu. Wakiangalia tu kufanya sawa sawa na yote niliyowaamuru. Wafalme ya Pili sura ya 21 fungu la 8 sehemu ya kwanza, sheria ya Musa. Na kwa kuishika torati yote niliyomwamuru mtumishi wangu Musa. Wafalme ya Pili sura ya 21 fungu la 8 sehemu ya mwisho. Sheria ya Mungu ilinenwa na Mungu mwenyewe. Kumbukumbu la Torati sura ya 10, sura ya 4 fungu la 12 na 13. Sheria ya Musa ilinenwa na Musa. Walawi sura ya kwanza fungu la kwanza, sura ya 7 fungu la 28 mpaka 29. Mbili za mawe. Kumbukumbu la Torati sura ya 10 fungu la kwanza mpaka la 4. Sheria ya Musa iliandikwa kitabuni. Kumbukumbu la Torati 24 31 fungu la 24. Sheria ya Mungu iliandikwa na Mungu mwenyewe Kutoka 31 fungu la 18 kwa chanda chake mwenyewe. Sheria ya Musa iliandikwa na Musa, Kumbukumbu la Torati 31 fungu la 9. Sheria ilitiwa katika sanduku la agano, Kumbukumbu la Torati 10 fungu la 5. Sheria ya Musa iliwekwa kando ya sanduku la agano, Kumbukumbu la Torati 31 fungu la 26. 7. Sheria ya Mungu ilikuwa sheria takatifu mno, mwanadamu hakupaswa aitaje au kuiandika, maana ilionekana ikionya, kukemea na kuhakikisha dhambi isichezewe kwa wanadamu. Sheria ya Musa ilimwelekeza Kristo katika Wakolosai 2 fungu la 14 mpaka la 17 ya kwamba ataikomesha Kristo atakapokuja msalabani, ataigongomelea. Sheria ya Mungu, Huitwa sheria ya Mungu, Zaburi 1 fungu la 2, Zaburi 119 fungu la 1. Sheria ya Musa huitwa sheria ya Musa, Malaki sura 4 fungu la 4, Mathayo 15 fungu la 5. Sheria ya Mungu haikutanguka, Mathayo 5 fungu la 17 mpaka 19. Sheria ya Musa imeondolewa, Waefeso 2 fungu la 15. Sheria ya Mungu 10 ni ya kudumu milele na milele, Zaburi 111 fungu la 7 na la 8. Sheria ya Musa mpaka Kristo alipokuja, Waebrania 9 fungu la 10 na la 11 ilikwisha. Sheria ya Mungu ni sheria kamilifu, Zaburi 19 fungu la 7. Sheria ya Musa haikukamilisha wanaoabudu, haikukamilisha neno, Waebrania 7 fungu la 19. Sheria ya Mungu ni takatifu, ni ya haki, ni njema, ni ya milele, Warumi 7:12. Sheria ya Musa ni kivuli cha mambo yajayo, Waebrania 10 fungu la 1. Sheria ya Mungu, sheria imethibitishwa kwa imani, Warumi 3 fungu la 31. Sheria ya Musa ilishikwa ikisubiria Kristo ajapo imalizike, maana ilikuwa kivuli cha mambo yajayo, Wagalatia 5 fungu la 2 mpaka fungu la 4. Sheria hizi, sheria ya Musa ilitegemea mafahali, kondoo, maana ilikuwa ni kivuli. Sheria ya Mungu inadumu milele na milele na milele, na haiwezi kufanyiwa marekebisho, haiwezi kufanyiwa mabadilisho, haikutungwa na mtu, haiwezi kurekebishwa na mtu, haiwezi kusahihishwa na mtu. Na sheria ya Mungu inatetewa na watakatifu, na waovu wanaifanyia mizaa, maana ndiyo itakayohukumu dunia. Biblia inasema semeni na kutenda kama watakaohukumiwa kwa sheria ya uhuru. Sheria ya Mungu, amri 10, haiwezi kufanyiwa mizaa. Amri 10, usiguse hapo, ni hatari tupu. Sheria ya Mungu, wakati Nebukadreza alipoichezea akifikiria kwamba inaweza kufanyiwa na mtu yoyote, alipofanya mizaa, Mungu alikwenda kumlisha nyikani miaka 7. Alipakua tumbo la Nebukadreza akamwekea tumbo la mnyama. Mikono ya Nebukadreza ilifanywa panga za kula nyasi. Mdomo wa Nebukadreza aliutoa akamwekea mdomo wa mnyama. Fahamu za Nebukadreza zilitoweka zikawa fahamu za mnyama. Alifanana na ng'ombe mla majani. Aliondolewa sauti ya mtu akawa na sauti ya mnyama. Nebukadreza alipotambua ya kwamba Mungu ndiye anatawala, alirudi katika mamlaka yake. Katika Danieli sura ya 4 fungu la 35 na 34 anasema, nami namuhimidi mfalme Mungu wa mbingu na nchi, ambaye mamlaka yake ni mamlaka iliyokuu. Binadamu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu. Amri za Mungu, amri 10 za Mungu haziwezi kufanyiwa mizaa na mtu yoyote. 10. Yeye asemaye ya kwamba ninamjua Mungu wala azishike amri zake ni mwongo, wala kweli yoyote haimo ndani yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura 2 fungu la 4. Yesu Kristo anasema Yohana 14 fungu la 6, anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu yoyote anayefuata mambo ya Kristo inabidi afuate amri 10 kama zinavyofundishwa katika Biblia. Anasema katika Yohana 17:17, watakase na ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Acheni kufuata mambo ya paukwa pakaa, palitokea mwanasiti kajenga nyumba kakaa. Acheni mambo ya makachero, acheni mambo ya wauni uni wa dunia. Fuata Biblia, isome Biblia, itii Biblia, tekeleza maagizo yanavyosema katika Biblia. Katika jana ndiwaeleza katika Isaya 9 fungu la 16 anasema, lakini wawaongozao watu hawa ndio wanaowakosesha, na wale walioongozwa wamekuwa mateka.
Usikubali kuongozwa kando na Biblia inavyosema. Kubali Biblia ikuongoze, isome mwenyewe. Matendo 17 fungu la 6 jana tulisoma. Lakini watu hawa ni waungwana kuliko Waberoya. Wanawapa mfano na naurudia tena. Mtu mmoja alikuwa anaendesha farasi kwa kasi, akaulizwa unaenda wapi? Akasema nakoenda sipajui, ila ninachojua ni kuendesha tu farasi kwa kasi. Unaweza kuwa unashughulika na mambo ya dini, kumbe unaenda kasi tu, lakini hujui unakoelekea. Jua uelekeo wako ni nini. Uelekeo ni kuifuata Biblia na kumtii Yesu na maandiko matakatifu yanavyosema. Na Biblia inasema katika Mathayo 5 fungu la 17 na kuendelea, anasema nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Na huwa nawaambia na narudia tena katika mikutano hii, ukikutana na mtu ukamuuliza unatoka wapi, akasema sijui ninapotoka, acha kuhangaika kumuuliza naenda wapi. Maana kama mtu ajui anakotoka, anaenda wapi? Tujue tunakoenda ya kwamba tulikuwa dhambini, Yesu akaja kutufia na ametufanya kuwa huru na ametupa amri 10 ili tuweze kuishi katika hizo na tuweze kuishi kwa usalama na amani, na tukijua uelekeo wetu ni nini. Huo ni uongo, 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 huo ni uongo, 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 uongo wa aina 7, uongo uliokomaa. Watu wanasema hati amri za Mungu ziliishia msalabani, ni wadanganyifu. Waganda wanasema olimba, olimba, unadanganyia, unadanganyia. Amri za Mungu hazikuishia msalabani. Kama unakula ugali, kula ugali vizuri, ushibe na maharage. Acha kudanganyia. Amri za Mungu zinaendelea kuishi mpaka leo, hakuna amri zilizoishia msalabani.
Amen.
Na nimewaeleza, mmesikia kwa masikio yenu. Yeye asemaye ya kwamba ninamjua, wala azishike amri zake ni muongo, wala ndani yake hamna kweli. Usitembee na muongo, utaambukizwa uongo. Ukitaka kujua rafiki wa mtu, angalia anayetembea naye. Ulimwenguni hapa kuna uongo uliokithiri, uongo wa kukataa hata Biblia, uongo wa kukataa hata maandiko, uongo wa kukataa hata maelekezo ya Mungu. Na watu wanasema ndio shida. Hakuna shida, shida imelala na kwambia. Wale wote wanaokataa maagizo ya Mungu wasitegemea kwamba wanaweza kufika mahali penye usalama halisi. Amri 10 za Mungu. Mfuasi wa kweli wa Yesu anazishika amri 10 kama Yesu mwenyewe alivyozishika amri za Baba yake. Yohana 15, Yohana 14 fungu la 15. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Yohana 14 fungu la 15. Yeye anayesema ya kwamba anampenda Mungu na azishike amri zake ni muongo. Ndugu zangu, mbona Biblia iko wazi, inasema huyo ni muongo. Na kama kuna unanisikia na ufuate amri za Mungu, wewe ni muongo. Jamani, kuwa muongo mpaka uende chuo kikuu si ni kutoishi kulingana na taratibu zinavyotakiwa. Kama taratibu zinasema uzishike amri za Mungu na ufanye kama Mungu anavyofanya, na wewe unafanya vinginevyo, uwe mama mzima, uwe mweupe, uwe mweusi, uwe njano, uwe buluu, uwe baba, uwe mama, uwe umesoma, uwe ukusoma, uwe na ngumbaru, usiwe na ngumbaru, wewe ni muongo. Yeye asemaye ya kwamba ninamjua na azizishike amri za Mungu ni muongo, wala kweli haimo ndani yake. Jihadhari na waongo, utapelekwa choo cha kike. Waongo. Muongo haulizwi jambo. Muongo haulizwi jambo. Hata kuna mtu mmoja alikuwa anasema Wasabato ni waongo, wanafundisha Biblia. Unataka tufundishe nini?
Kama mtu akikwambia achana na Mungu, jihadhari na mtu wa namna hiyo. Ukimwacha Mungu, si utaongozwa na shetani? Na ukiongozwa na shetani utafika? Hauwezi kufika. Yeye asemaye ninamjua wala azishike amri za baba yake ni muongo, maana Yesu mwenyewe alizishika amri za baba yake. Yohana 14 fungu la 15. Mbona maandiko yako wazi ndugu zangu? Acheni watu wasome Biblia wenyewe, muwaache wasome Biblia, acheni kuwadanganya. Waacheni wasome Biblia, acha wasome Biblia. Na kama wewe ni mtu mzima na nyumbani kwako hauna Biblia, una kasoro kubwa katika maisha yako. Nunua Biblia, soma wewe mwenyewe. Yohana 15 fungu la 10 anasema, mimi nilizishika amri za baba yangu, ninakaa katika pendo la baba yangu. Na katika mtu anayezishika amri za Mungu, upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Mtu anayezishika amri 10 za Mungu, upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Jambo la sita, wanaotaka kuingia mbinguni sharti wazishike amri 10. Maana mwanasheria alipokwenda kwa Yesu akamuuliza, je, mwalimu mwema, nataka kwenda mbinguni, nifanye nini? Yesu akasema, zishike amri. Mathayo 19 fungu la 16 na 17, tusomee msomaji. Lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Je, akasema ni zipi? Akatajiwa. Je, amri zinatuokoa? La, amri hazituokoi. Katika Wagalatia 3 fungu la 24, sheria imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki bure. Kama Biblia inasema ukitaka kwenda mbinguni, ukitaka kupata uzima, zishike amri. Amri ni nini? Amri ni nini? Amri ni kioo. Kioo ambacho ukiangalia unajiona jinsi ulivyo. Zinakwambia hapa wewe usiibe, hapa wewe usifanye hivi, hapa usifanye hivi. Ndiyo maana sheria imekuwa ni ya maana, ni njema na ni takatifu, maana bila sheria nisingelijua dhambi ni nini. Soma umuhimu wa sheria na wokovu. Mathayo 19 fungu la 16 na 17.
16 na 17. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia, Mwalimu, tutende jambo gani jema ili tupate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishika amri.
Asante sana.